Leo uhai wetu, uhai wao, tunategemeana.
Sisi wanafunzi wa Eco Schools tunashukuru shirika la TFCG kupitia programu yake ya Eco Schools kwa kutupatia elimu ya utunzaji wa mazingira na ufugaji wa nyuki katika swala zima la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tuna watu wa TBC hapa, upo eh? Mimi nawataka muende shuleni kwa hawa, mfanye interview na hawa watoto na walimu wao, na ile program itangazwe, Watanzania waone. Kwanza uwezo mkubwa sana wa vijana wetu hawa, lakini ubunifu ni shule kweli. Mimi mwenyewe mmenifundisha, hongereni sana.
Asante.
Wewe binafsi unafuga nyuki?
Ndiyo. Mimi binafsi ninafuga nyuki, nilianza mwaka 2011 na nyuki wale hawajahama kwa sababu nikivuna na waachia kidogo, kwa sababu nyuki hawahifadhi asali kwa ajili yetu. Hii asali ni malipo ya kodi kama pango la nyumba. Nyuki wanahitaji makazi, mimi nawatengenezea makazi. Tunaingia mkataba, wao watengeneze asali, wanipe kodi na waendelee kubakia. Sasa unavyochukua kodi, usichukue yote kwa fujo, wanachukia, wanaondoka. Chukua kodi kidogo ili waendelee kuwepo, ndio tunaita ufugaji endelevu, sustainable beekeeping, waendelee kuwepo. Ndio tunawafundisha na wananchi wafanye hivyo.
Mimi ni mmoja wa mnufaika wa hii sekta ya nyuki, na kwa hii miaka 12 nimetengeneza kijiji cha nyuki. Kijiji cha nyuki kimekuwa na vitu vingi ndani. Kwanza nafanya utalii wa nyuki, na kwa mwaka jana nimepokea watalii zaidi ya 6,000, kitu ambacho wale watalii hawakuja tu, walilipa fee pale kwenye gate, lakini pia waliingia ndani wakanunua bidhaa na wengine lala. Kwa hiyo hiyo imenipa nguvu ya kuwekeza zaidi kwenye utalii kanda ya kati ambao utaunganisha hii Central Circuit ya tourism na ile Northern na South ambayo tayari ilishakuwa.
Ndugu wananchi, pamoja na serikali kuweka jitihada kubwa kwenye kulinda na kuhifadhi maliasili zetu, bado uharibifu wa maeneo yaliyohifadhiwa umeongezeka kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Napenda nitumie nafasi hii kutoa rai kwa watu wote wenye dhamana ya kusimamia maeneo hayo kuyalinda na kuyaendeleza ipasavyo. Utunzaji wa maeneo hayo uende sambamba na utaratibu utakaowezesha wananchi kufuga nyuki na kujipatia kipato huku wakitunza mazingira. Hivyo Wizara ya Maliasili na Utalii ninaiomba ishirikiane na wadau katika kutoa elimu kwa wafugaji nyuki ili waweze kufuga kitaalamu kwa kutumia vifaa sahihi vitakavyoongeza kiwango cha uzalishaji. Lakini pia nimeambiwa kwamba maadhimisho haya yanaambatana na zoezi la utundikaji wa mizinga ikiwa ni ishara ya kuzindua zoezi hili nchi nzima. Na rai yangu kwa wananchi wenzangu wa Tanzania kuwatumia wataalamu wa ufugaji nyuki walio kwenye maeneo yao ili kupata elimu sahihi na kufuga nyuki kwa tija.
Nyati baba.